Na yeye ndio alokuwa sababu ya kumuua Hamza, akafanya ushenzi wa kumpasua maiti yake, vikatolewa vilivyomo ndani ya utumbo. Huyu Hindi akaomba radhi pale, kaja akajificha makusudi asijulikane, lakini mwenyewe karai sauti yake na akajitambulisha, akaomba radhi, samehe yaliyopita ewe nabii wa Allah. Afallahu anka, Allah na wewe atakusamehe. Hindi anamwambia fafa amma salafa ya nabii Allah, afallahu anka, samehe aliyopita ewe nabii wa Allah, Allah na wewe atakusamehe. Falamma qaraa, Mtume aliposoma katika yale masharti yale, wala yaznina, wala wasizini, aya inasema vipengele hivi, wala yaznina, wakubalie kuwa Waislamu kwa sharti la kwamba hawatozini. Qalat, Hindi alisema awatazni alhurra, sauti yake ikasikika, mwanamke huru tangu lini akazini? Si wazinifu. Heshima hii ilikuwepo kwa wanawake huru. Inajulikana mzinifu ni mtu mtumwa au mtu yule asiyekuwa na hadhi kwenye jamii, masikini sana, njaa yake inamtuma afanye mambo hayo apate chochote. Sasa yeye mama kashangaa, awayazni alhurratu, mwanamke huru tangu lini akazini? Falamma qaraa, Mtume aliposoma wala yaktulna auladahunna, wala wasiue watoto wao, aya imesema hivyo. Qalat, Hindi alinyanyua sauti akasema, ujue kwamba mwanamke alikuwa matata, tambele ya mkusanyiko wa wanaume haoni tabu kupaisha sauti yake. Iliposomwa aya wala yaktulna auladahunna, Hindi alisema rabbainahum sighara wa qataltahum kibara, tumelea watoto wetu tangu vichanga, we umewaua walipokuwa wakubwa. Kwa sababu kwenye vita vya Badri aliuawa mwanawe, aliuawa na kaka yake, aliuawa na baba yake mzazi. Sasa huyu mwanawe kuuawa imemuuma, ndo maana akafanya kisasi cha kumuua Hamza vibaya, maana Hamza ndo aliomuulia familia yake. Kwa hiyo yeye aliposomewa wasiue watoto wao, akanyanyua sauti akasema rabbainahum sighara, tumewalea watoto wetu tangu wachanga, wamekuwa wakubwa, ukaja ukawaua. Wakataltahum kibara, umekuja kuwaua walipokuwa wakubwa. Fa antum wahum a'lam fa antum wahum a'lam mmekuja kuwaua wakubwa, washakuwa tayari wanategemewa, wanajua kila kitu. Wakana ibnuha, alikuwa mwanawe Hindi, jina lake anaitwa Handalatu, kad kutila yauma Badri. Handala mwanawe Hindi aliuawa siku ya vita vya Badri. Fadhahika Umaru hatta istalqa, Omar alicheka mpaka akaanguka chali. Omar huyu bin Khattab alipomsikia umama analalamikia mwanawe alicheka mpaka akaanguka chini chali kwa kicheko. Watabasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume yeye akatabasam kwa kauli ya Hindi. Falamma qaraa, mtume aliposoma wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, katika masharti yale wanawake wakubali wasilete uzushi utakaozuliwa baina ya mikono yao na miguu yao. Qalat Hindu, Hindi hapa alisema wallahi innal buhtana la amrun qabihun. Hapa nakubaliana na Uislamu moja kwa moja, kwa sababu hakika ya buhtan, uzushi, ni jambo moja baya chafu. Wala yaamuru Llahu illa birrushdi wa makarimi al-akhlaq. Na kwa kweli kwenye mtiririko wa maneno haya Allah aliyotuamrisha ni uongofu na ni mambo ya tabia njema matupu. Falamma qaraa, mtume aliposoma wala yasinaka fi ma'rufin, unawapa bai'a lakini wakubali wasikuasi kwenye maagizo mema unayoamrisha. Qalat, kasema Hindu, wallahi ma jalasna majlisana hadha wa fi anfusina an nasika fi shay'in, wallahi kikao hichi tulichokaa hapa hatuna dhamira ya kukuasi wewe kwa lolote utakalotuagiza. Yani tumekuja hapa tumekukubali hasa, hatutokuasi kwa lolote utakaloagiza.
Wa akhraja al-Imamu Ahmad, ametoa hadithi Imamu Ahmad an Umayyata binti Raqiqa. Imamu Ahmad ametoa hadithi inatokana na huyu Umayya binti Raqiqa. Umayya tu ni mwanamke huyu binti Raqiqa. Ukhtu Sayyida Khadija, huyu Umayya ni dada yake mama Khadija. Wa khalatu Fatima Az-Zahra, na huyu ni mama mdogo wa Fatima Az-Zahra. Fatima mama yake ni Bi Khadija. Sasa huyu ni ndugu wa Bi Khadija, kwa hiyo Fatima ni mama yake mdogo. Qalat, amesema ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mimi nilikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani ndugu yake mama Khadija huyo anayesimulia. Nilikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi nisa'in linubai'ihi, nilikwenda kwenye kundi la wanawake wengine kwa nia ya kumpa bai'a hiyo siku ya Fathu Makkah. Fa akhadha alaina ma fi alqur'ani, akachukua kwetu ahadi kwa mujibu wa maagizo yaliyomo kwenye Qur'ani, alla nushirika billahi shay'a, tukubali tusimshirikishe Allah na chochote, ila alaya, mpaka mwisho wa aya. Waqala fima istata'tunna wa ataqtunna, jitahidini kumcha Mungu kwa kutekeleza maagizo yake kadiri mtakavyoweza kwa mujibu wa uwezo wenu. Fakulna, tukasema Allahu wa rasuluhu arhamu bina min anfusina, sisi kama wanawake tukasema Allah na mtume wake wanatuhurumia kuliko tunavyojihurumia wenyewe. Allahu wa rasuluhu, Allah na mtume wake, arhamu bina, wanahuruma zaidi na sisi, min anfusina, kuliko tunavyojihurumia wenyewe. Qulna ya Rasulallah, tulisema sisi wanawake, ewe mtume wa Allah, ala tusafihna, mbona hutupi mkono basi tukapeana mkono na wewe? Qala, akasema inni la usafihu nisaa, mimi sipeane mikono na wanawake. Innama qawli limra'atin wahidatun quli limaati imra'atin, inna qawli limra'atin wahidatin qawli limaati imra'atin, nikiongea jambo na mwanamke mmoja, jambo hilo linawakusudia wanawake wote hata kama ni 100. Kwa hiyo nikishaongea maneno yangu na nyinyi ni ujumbe wenu wote kwa ujumla, si lazima nikupeni mkono kama ninavyowapa wanaume. Kutokana na muda, inshallah tunaishia kwenye aya hiyo. Aya ya mwisho tutakuja kumalizia darsa ijayo insha Allahu taala. Kwa leo turudie tena mara moja hapo tuliposoma, kuweza kuhifadhi maana ya maneno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha jaakumul mu'minatu muhajiratin, watakapokujieni waumini wa kike wahamiaji kutoka Maka wakaingia Madina, famtahinuhunna, msikubali tu kuwapokea mpaka muwafanyie mtihani, yani wakagueni, wachunguzeni, wanakuja kwa lengo la imani au wana jambo lao wanakuja kufanya. Allahu a'lamu biimanihinna, Allah mwenyewe anawajua imani zao, kwa sababu kwa Allah hakufichikani kitu, lakini nyinyi hamuwajui. Kwa hiyo kwa sababu hamjui, fanyeni kile kilicho ndani ya uwezo wenu katika upekuzi, ukaguzi, uchokonozi, muwatambue. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, mtakapofanya hivyo mkajiridhisha ni waumini kweli, fala tarji'uhunna ila al-kuffari, msiwarejeshe tena kwa makafiri, wabakie hapa hapa. La hunna hillun lahum, wanawake waliosilimu si halali tena kwa washirikina makafiri. Kwa hiyo hata wakidai kuna mke wangu huko, huyu si mkewe, si halali yake tena madam kasilimu. Walahum, wala wao makafiri, yahiluna lahunna, si waume halali kwa wanawake hawa waliosilimu, mahusiano yao yamevunjika. Wa atuhum ma anfaqu, Na hao watakaoklemu wake zao wamekimbia, wapeni mahari yao waliotoa. Wala junaha alaikum, wala na nyinyi Waislamu waumini sio kosa kwenu, antankihuhunna, kuwaoa wanawake hao.